Wa diaspora clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda, ametupea afya njema ya kufanya kazi, ametupea nguvu, ametubariki. Na leo bado tuko kwa ile project yangu ya ile ambayo tulikuwa tunafanya renovation. Ukiangalia vizuri, tumemaliza kubomoa hiyo kitu jana, yote tulibomoa yote, tumeweka chini. Na huyu clan akaniambia, "Musa, kumbe kweli wewe ubahatishi kenye unafanya, kenye ulikuwa umeniambia utabomoa yote tena uanze fresh, nishabomoa." Sasa clans wangu nimeanza kuset mashimo ya post juu kuna post ambayo tunatumia ile post ya stima. Ukiangalia hapa nyuma hapo kando yangu kuna post ambayo ni za stima. Ukiangalia hizi round post ni zile ambapo ziko strong vizuri, zimetreatiwa na dawa zikachemshwa vizuri na ikakomaa vizuri. Hii mbao hata ukiekelea uzito hata sijui unaweza ekelea hata uzito ya hata utuseme uwekelee tank kama hata 30, hii post inabeba. Kwa hivyo hizi ndio tutaisupport kama kimbo zetu ambayo tutaiweka pale kwa mashimo. Kuna mashimo ambayo ziko hapa hivi eh. Kuje niwaoneshe. Tukirudi pande hii, ukiangalia hizi mashimo ndio wanaendelea kuchimba. Hizi ndio tunaweka zile post ambao nimewaonesha pale. Ukiangalia walikuwa washakoroga slab ya hapa, walikuwa washakoroga hiyo floor, lakini sasa inafaa hii shimo tuchimbe kabisa, iende deep karibu 2 feet, ndio tukikoroga hiyo shimo, hiyo post ikuwe strong kabisa, yani ikuwe strong, hata hakuna siku itatingika. Juu msisahau tulisema pale hapa juu tunaweka a floor, lakini floor yetu ambayo tutaweka ni ya ring beam. Tunatengeneza na ring beam juu ile vitu ambao wanatengeneza pale juu si kitu nzito zaidi. Ukiangalia hizi mashimo ndio wanaendelea kuchimba eh. Hii wanachimba bado wataendelea kuchimba ifika hata 2 feet bado. Ukirudi side ingine bado wanaendelea kuchimba wamalizie. Hii sasa ni partition ambayo itasaidia kusupport ile shata yetu pale juu eh. Naona venye ni ngumu hii kitu, si rahisi. Zimejazwa mawe huko ndani, ilikuwa imekorogwa na sasa itabidi tuitoe hiyo koroga yote, ndio sasa tuikorogee tena zile ring beam ya stima. Ukiangalia hii bado tutaihamisha, hii tutaitoa tuisongeshe pale mbele, na hata ukiangalia pande ingine, hebu kuja ukiangalia hata hii bado walikuwa wameweka post za kitambo, na hii sasa itabidi tuitoe yote, tuitoe bado hata hii tuisongeshe ikuje pande hii. Endelea tu na kazi, usijali, tutaitoa hii bado, yani hii kitu ikue laini moja, ikue kamba. Ukiangalia tuko na kamba ambayo tunaitumia hapa, hii ndio inatupea laini iende straight kutoka pale mwisho hadi pande hii, ndio hiyo kitu ikuwe imenyooka vizuri sana. Tukirudi pande hii mahali ambapo wamemalizia, ukiangalia hii wamemaliza, wamechimba 2 feet, hata imeenda zaidi, iko karibu almost 27 inches, lakini sasa tukikoroga tutaibalance. Na kitu ya kwanza, wakati ambapo tutaweka post yetu ya kwanza, tutaichukua level kutoka kule mwisho hadi pande hii mwisho, ndio sasa hiyo kitu iende straight kabisa. Kuna hata mahali ambapo tumeshaweka eh. Ukikuja side hii kuna hii ring beam. Ukiangalia hii ring beam iko na 8 by 2 na tukashikanisha ring beam mbili. Yaani hata tukiweka zile ring beam zetu pale juu, hizi blockboard za MDF tukiekelea pale juu hizo ring beam hata hakuna siku utasikia ati hata ukitembea pale juu haiwezi zag. Juu ile ambayo ilikuwa pale, ilikuwa ukitembea pale juu unasikia ina zing zing, lakini sasa hizi tukiweka hizi tukiwa tumeshikanisha double inakuwa 4 by 6 inches. Hebu kujeni muone ile ring beam ambayo inafaa tuweke. Hii ring beam ndio tunatumia pale juu kama floor yetu eh. Juu hii inakuwa strong kabisa. Yaani tu ikiweka mbao zako vizuri juu inafaa iwekwe hapa mbao, inafaa irun pande ingine na ipite katikati na irudi na side ingine. Ndio wakati ambapo hata wakifanya kazi yao pale, wakiunda viti, wakiunda vitanda, yani wakifanya kazi yao pale, hata hakuna kucheza cheza hivi, itakuwa strong. Huyu client ameniambia ningejua kitambo eh, ningekupea kazi, lakini najua kuanguka si kutereza, si ndio? Lakini zai ameniambia kazi yangu iko sawa, kazi yangu iko perfect kabisa, kazi yangu hakuna mtu anatengeneza kazi kama mimi. Ameniambia ningejua wewe ndio ungekuja kuanza, lakini juu alikuwa na haraka hapo mbeleni akapeana. Kumbe kupeana akajua fundi si fundi. Fundi nasema kila wakati, fundi ni ile kazi ambayo anafanya. Kwa hivyo Pale tu ukiwa na project yako usisema ati Musa afanyagi renovation. Hii yote ambayo mnaona hapa, hii yote ni renovation. Hii nyumba yote jana ilikuwa imejengwa, tumebomoa roof ilikuwa side hiyo ingine, tukaibomoa yote, na sasa hivi venye huyu client amefika hapa, amekuja akaniambia, "Hutaki mchezo na kazi Musa, wewe na kazi hautaki mchezo." Mimi nikamwambia mimi mchezo niliacha huko Masai Mara, hapa nimekuja kazi. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, tupeni kazi, tuwafanyie kazi. Kazi yetu pale tulisema kazi yangu ni countrywide. Popote mahali ulipo, hata ukiwa Tanzania, ukiwa Ethiopia, ukiwa Uganda, toeni kazi, lazima tufanye kazi na utafurahia kabisa. Na pale tunasema hakuna kutumia nguvu. Kutumia nguvu tuliachia wazee wa koloni huko. Kutumia nguvu tuliachia wazee wa koloni huko. Kazi tunachapa vizuri kabisa bila stress. Kazi tunachapa bila stress. Mkitoa kazi pale tunawafanyia kazi mzuri, na pale mi nilisema kazi hatubahatishi, hata kama ni renovation, hata kama nyumba yako ilijengwa vibaya, unahitaji kufanyiwa kubadilishiwa hiyo nyumba itoke vizuri, nitafute kwa 0797327257 Musa.
Mwambie wanaolia wakiteswa na